Ukampa sasa kifo cha mende kawaida. Hii ndio huwa funga mauzo, kwa sababu hii hata we mwenyewe kiuno chako mwenyewe, kiuno chako, kiuno chako. Usimwache ashuke hivi hivi, mtazamaji wewe, usimwache ashuke hivi hivi. Jitahidi akishamaliza tu, jitahidi ichukue muda huo huo, mfute. Ukishamfuta anza kumnyonya. Ukisha binuka hii, usitanue miguu, ibane hivi hivi, ibane. Umeshabinuka tairi ambayo inamsaidia kubana uke vizuri, aipate vizuri. Yani katika kubinuka binuka aipate kama hivi. Staili ya kumsusia mume hii, ya kumsusia mwanaume. Hii staili huwa tamu kinoma kwa mwanaume kwa sababu maumbile yanakuwa yamebana, yanabana, yanabana tena, yanabana tena. Hii staili pu. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba, ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu nimechagua tuzungumzie staili tatu hatari sana ukizitumia kwa mwanaume ni lazima akupende. Ni lazima akupende na asiweze kukuacha. Ni staili tatu tu, ni hatari sana hizo staili. Ukimpa ni lazima atakapokuwa amekaa akufikirie na akukumbuke sana tena sana, na hata ukija kuachana naye utampa shida sana kwa ajili ya hizo staili tatu. Ni staili zipi hizo? Fuatana nami nikuonyeshe hatua kwa hatua. Staili hii hapa, hii staili pu. Hii staili hii ni staili fulani hivi. Unaweza kufanya, una uwezo wa kufanya hivi. Mwanaume akaja kwa unamfanyia hivi. Unaenda unarudi. Unaenda unarudi. Unaenda unarudi. Hii staili sikufichi huwa tamu kinoma kwa mwanaume kwa sababu maumbile yanakuwa yamebana, yanabana, yanabana tena, yanabana tena. Hiyo staili ni tamu sana. Staili nyingine, staili ya kichokozi. Staili hii hapa. Hii staili ni staili ya kichokozi, staili ya kumsusia mume, hii ya kumsusia mwanaume. Hii staili huwa nayo tamu sana. Fanya kama unaisusa, alafu mwachie kama hivi, alafu mpe pole pole, pole pole, pole pole. Usizidishe sana, spidi kali pia inaweza kumchanganya katika kufanya, maana hii staili inataka pole pole, kubinuka binuka vizuri, aipate vizuri. Yani katika kubinuka binuka aipate kama hivi. Hivi. Hii ni staili ya pili ambayo nayo ni tamu sana, ina joto kali sana tena sana. Lakini niongezee hapo hapo, hii staili hata ukikuta mwanamke ambaye ana maji mengi inafaa, kwa sababu ni staili ambayo inamsaidia kubana uke. Hii staili inabana uke kwa maana moja ama nyingine, kwa sababu pindi utakapokaa hivi, ina maana uko tayari umeubana, yani uke wako umeshaubana, kwa inamsaidia mwanaume kwa haraka kuweza kufika kileleni na kupenda zaidi. Na hii staili haitumii nguvu, inatumia ujuzi, ufundi tu, haitumiagi nguvu, utoke jasho, fanye hivi, sijui una sweat. No, hii staili inatumia ujuzi tu na utundu utundu kwa wingi. Staili nyingine ambayo ukimpa ni hii staili ya chuma mboga kabisa, utabinuka. Ukishabinuka namna hii, utabinuka. Ukisha binuka hii, usitanue miguu, ibane hivi hivi, ibane. Umeshabinuka afu unaibana kama hivi. Yeye atakuja atang'ang'ania ingia hapa, utabanua tu mguu kidogo, ikishaingia tu utabana mguu wako tena, halafu utaendelea kumpa hivi pole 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 pole, pole pole, utampa pole pole. Kama hutaki, yani usitumie nguvu wala hii, utumie nguvu hii, utampa tu pole pole hivi, unamzungushia pole pole. Hii staili ni staili tatu hatari sana ambazo ukizitumia siku moja unaweza kuja kununuliwa gari, unaweza kuja kununuliwa gari, ukajengewa nyumba, ukapewa mpaka kiwanja kwa kumpa haya mambo mautamu. Staili ni hii tu baba.
Unabana miguu yako hivi mbaa upesi, kusipatikane uwazi kukasababisha labda ikaeleelea, ikapwaya, ikaleta utofauti fulani. Mashine ya mwanaume inataka kubanwa banwa, inataka joto kubwa ili mradi iweze kusurvive vizuri kwenye uke wa mwanamke. Kwa hiyo utabana miguu yako kisha utamkatikia. Ukishamkatikia na pindi atakapomaliza, usimwache ashuke hivi hivi, mtazamaji wewe, usimwache ashuke hivi hivi. Jitahidi akishamaliza tu, jitahidi ichukue muda huo huo, mfute. Ukishamfuta anza kumnyonya. Mnyonye sana, mnyonye sana, mnyonye sana. Kwa wakati huo huo vibe bado na joto halijashuka. Ukishamaliza hapo hapo hawezi kuchomoa. Utakapomnyonya tu lazima aanze kufanya mapenzi tena. Atakapoomba kingine tena mpe ubavu. Hapo sasa mpe huu ubavu, maana hiyo hamna kulala. Na hii utaitumia hata kwa mwanaume ambaye akifanya kimoja anawahi kulala afa anachelewa. Hebu akimaliza tu hapo hapo anza kumnyonya. Imelala, unavyozidi kuivuta kunyonya inazidi kuwa ina mashine yake inazidi kusimama, inazidi kusimama, inazidi kusimama muda hadi muda. Kwa hiyo utakaa hivi ubavu, shakaa ubavu hii utampa hivi pole pole. Baba tena usimpe kimya kimya, kibubububu hainogi jamani, bubububu hainogi. Utampa pole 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 pole, hakikisha hachoki, usimchoshe sana. Yaani wewe mwanamke unatakiwa uwe mbunifu zaidi kuliko huyo mwanaume wako. Kuwa mbunifu, mpe zaidi, mpe zaidi, mpe zaidi. Yaani utashangaa unafululiza, unampa staili zilikuwa zile tatu za mwanzo, unamuongeza tatu nyingine kama kifungashio, yani kama zawadi. Umemwambia utampa staili tatu, lakini staili tatu zingine zinaongezeka kama zawadi. Kwa hiyo utakazana. Ukimaliza hii hapa, unaweza ukarudi ukampa sasa kifo cha mende kawaida. Hii ndio huwa funga mauzo, kwa sababu hii hata we mwenyewe utakuwa umeshachoka. Hii hainaga mambo mengi zaidi zaidi, ukikata kiuno chako, kiuno chako mwenyewe, kiuno chako, kiuno chako, unazidisha, utabinuka, yani hivyo. Jitahidi mama, jitahidi. Ndoa ngumu, hela ya mwanaume ngumu kutoka tu kirahisi hivi. Unataka kumchuna mtu mapenzi hujui, umekaa tu tazani unaomba nyanya sokoni, tena nyanya zenyewe za masalo. Jitume, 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 changamka. Sio nimechoka afu unataka ujengewe nyumba, ununuliwe gari. Utalisikia tu gari kwa wenzio na nyumba utazisikia tu kwa wenzio. Fanya haya ninayokuambia. Wanaume wepesi sana kutoa kula kitu roho inapenda. Hebu naomba niishie kwa hapa leo, niishie hapa. Tutaendelea tena kipindi kingine, tutaendelea kwa utamu zaidi na nitafafanua. Naitwa Love D, nitafute mitandao yote, Love D, si Facebook wapi, Instagram, TikTok wapi, kote napatikana.